Kama mlivyoshuhudia leo ni kwamba leo tumetia sahihi katika mkataba mpya wa kivuko ambacho kitakuwa kinatoa huduma huko Mbalika Buyagu, na kivuko hichi ni kivuko sio kikubwa sana, lakini kina uwezo wa kubeba magari 6 na abiria 50 wa kukaa na 50 wa kusimama. Kwa kweli fursa hii kwetu ni fursa kubwa sana, na sisi kama kampuni ya Songoro Marine, kampuni ya kizalendo, kampuni ya wazawa, tunashukuru sana serikali yetu ambayo ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini kampuni za ndani na kutuamini sisi kama Songoro. Na kwa kweli kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Songoro Marine tunapenda kutoa shukrani za dhati sana katika serikali hii ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tumejipanga kikamilifu kuhakikisha huu mradi unatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa. Kampuni yetu ni kampuni kongwe yenye uzoefu mkubwa sana, tukiwa tumejiimarisha katika kuhakikisha kwamba hii miradi inatekelezwa kama alivyoongea Mheshimiwa mgeni rasmi, value for money, kwamba tunahakikisha chombo kinajengwa katika viwango vinavyokubalika kimataifa.
Okay. Labda ubora wa chombo hiki
Kwa sababu ya kutoa huduma kati ya hilo eneo la Buyagu na Mbalika, lakini pia kimefungwa vifaa vya aina ya kisasa na vya tuseme vya kiteknolojia ya leo. Kwa mfano, propela zile ambazo zitatumika kuendesha kile chombo zinatengenezwa kwenye kampuni inaitwa Schottel. Hii kampuni iko Ujerumani. Kwa hiyo utaona kwamba teknolojia inatoka Ujerumani kuja kutengeneza chombo ambacho kitatoa huduma kati ya Mbalika na Buyagu.
Ninyi nataka kufahamu.
Kama mnavyofahamu, kampuni yetu ni kampuni kongwe, imeshughulika katika ujenzi wa vivuko mbalimbali vikiwemo vivuko vingi hapa nchini, katika ziwa Victoria, katika ziwa Nyasa, na sasa mpaka serikali ya jirani ya Uganda tunaendelea kutoa huduma ya kujenga vivuko. Kwa kweli serikali yetu na watumiaji au wateja wetu wakiwa TEMESA, TPA, jeshi wanapokea huduma yetu vizuri na vyombo vyetu vimekuwa vikiperform katika hali ya juu sana. Kama mnavyoona vinaendelea kutoa huduma, vinaendelea kuwa reliable. Kwa hiyo tunaona kwamba wateja wetu ambao ni serikali na hata watumiaji ambao ni wananchi wanaendelea kufurahia huduma hii.
Tosha.